Januari 3, 2025. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini Happy New Year kwako wewe ambaye tunaonana kwa mara ya kwanza leo kwa mwaka 2025. Hii ni exclusive nyingine kubwa na inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na kiongozi mkubwa pia kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ni makamu mwenyekiti Tanzania Bara kupitia baraza la wazee, lakini pia amewahi kuwa mbunge pia viti maalum kwa zaidi ya miaka 15 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuelekea mkutano mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 21 Januari 2025. Tuko naye kwenye exclusive interview na tuna mambo mengi mazuri tunakwenda kuzungumza naye. Mheshimiwa Susan, habari yako kwanza?
Nashukuru sana na asante sana, heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu kwa yote, amenipa fursa ya kuona mwaka huu, kwa hiyo na mimi nimeteuliwa kuona mwaka huu.
Mwaka mpya wa 2025 kwako unauchukuliaje kwanza?
Nauchukulia kwanza ni mwaka wa uchaguzi, lakini ni mwaka wenye changamoto nyingi. Pamoja kwamba tumemaliza mwaka 2024, lakini wa 25 changamoto zile zile zinaendelea, lakini tunashukuru Mungu tumeuvuka. Lakini kimsingi ni mwaka kwetu sisi Chadema ni mwaka wa chaguzi mbili. Chaguzi za ndani ya chama na chaguzi mkuu wa serikali wa kuchagua rais, wabunge na madiwani. Inategemewa kuwa mwezi wa 10. Lakini sasa hivi tunaenda kumalizia chaguzi zetu kwa sababu tulianza kuanzia ngazi ya matawi, ikaja ngazi ya kata, ikaja ngazi ya majimbo, wilaya, mkoa, kanda, sasa tunaenda kwenye ngazi ya taifa.
Hebu nisaidie kitu kwa mtu ambaye yuko upinzani. Ikitokea siku labda anaweza akamsifu labda Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo anaifanya, labda kwenye miundombinu, kwenye umeme, kwenye kilimo na nini, inakuwa ni kosa kwa upinzani?
Hapana, sio kosa. Mimi sidhani kama ni kosa, ila watu wanakushangaa. Watu wanakushangaa. Lakini sioni kama ni kosa. Sio.
Kwa nini unamsifia rais?
Wanasema kwa nini umsifie, lakini kuna mambo ambayo tunaweza kuyasema ya kibinadamu kwa sababu ni kwanza moja wanamshangaa kwa sababu kwanza ni jukumu lake. Ni jukumu la rais kuhakikisha kwamba kodi za wananchi zinatumika ipasavyo. Sawa? Kwa hiyo mara nyingine kuna watu ambao pesa hizi za wananchi, maana kodi ya wananchi haifanyi kazi inayotakiwa, inakuwa ni labda wachache wanazifaidi, lakini hatuoni chochote. Kwa mfano umepita hapa unaona barabara ilivyo mbaya. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika. Lakini kuna swala kwa mfano la unemployment. Watu wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza diploma na kila kitu, hawana ajira. Ni jukumu la rais. Ni jukumu la rais kwa sababu anatakiwa yeye kwenye ofisi yake, tena ofisi ya rais ambayo inahusika na kazi, ajira, ndio ofisi yake. Ye kama rais, lakini kama ndo waziri wa hiyo wizara, a make sure kwamba anatokea. Lakini swala zima la utapiamlo, yani mambo yote hospitali, kwa nini watu wanakufa? Lazima tumlaumu yeye kwa sababu anakusanya kodi, na hiyo kodi inatakiwa itumike katika kuhakikisha kwamba huduma za afya, huduma za jamii kwa ujumla zinafanya kazi, hii ikiwa ni pamoja na barabara. Kwa hiyo kusema mpinzani anamsifia rais ni tunashangaa kwa sababu hilo kwanza moja ni jukumu. Ni jukumu lake, na ndio sababu unaona watu wamwambia kwa nini unamsifia au ni sababu hilo ni jukumu lake. Na kama mtu anatekeleza wajibu wake, kama ameutekeleza vizuri, unaweza kumpongeza. Unanielewa eh? Lakini kama hafanyi majukumu yake vizuri, lazima tuendelee kuwasakama. Na mimi kwa kweli mpaka sasa hivi sijaona jambo moja kubwa ambalo rais amelifanya ambalo naweza nikamsifia.
Hata moja.
Hata moja sijaona. Hata moja sioni.
Maana barabara huoni.
Sina kuonyesha hii hapa.
Wewe umezungumzia moja, lakini kuna barabara nyingi ambazo zimefanyika.
Lakini nimepita barabara nyingi. Tumeona hata hii SGR kwa mfano. SGR mimi nimesafiri nayo, nimekaa barabarani masaa 4. Sio 4, actually masaa 8. Tumetoka Dar es Salaam tumefika hapo Ngerengere. Tumekaa pale kuanzia saa 12 mpaka saa 8 usiku. Kisa umeme hakuna. Sasa unajiuliza kama tuna bwawa lile la Nyerere ambalo tuliambiwa hiyo treni na backup ya umeme hakuna, kwa nini? Kwa hiyo watu wanaweza kufanya kibaya zaidi kwenye treni, wanakuwa na chakula chao kimeisha, watu wana watoto hapa. Walau kwenye mabasi hata likinani mara nyingi watu wanaenda, wale watu wauzaji wanakuja. Kule hamna, ni maporini sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na hata hivyo ningempongeza kama angekuwa ameikamilisha kwa 100%. Lakini kwa bwawa la Nyerere mimi wala siwezi kupongeza Hata kidogo, kwa sababu lile bwawa la Nyerere litaleta maafa makubwa sana. Miti iliyokatwa ni zaidi ya miti milioni, watu wengine wanasema miti zaidi ya milioni 5, wengine wanazungumzia mamilioni, na hiyo ilikuwa imewekwa kabisa toka zamani. Ile eneo lisiguswe kwa sababu ni eneo ambalo lina miti mingi, ni hifadhi, lakini pia ni national park kwamba wanyama kule, lakini pia kuna madini. Kwa hiyo wamechimba, wamekata miti mingi, lakini lile pia ni eneo ambalo ni flooded. Mafuriko, unakumbuka mwaka jana mafuriko yalivyokuwa makubwa. Kwa hiyo pia ni hatari kwa wale wananchi wa lile eneo. Kwa hiyo kwamba tuna upepo wa kutosha wa kuweza kuleta umeme mkubwa sana kuliko umeme unaotoka kwenye hilo bwawa. Kwa hiyo wewe unakata miti ambayo ndio inaleta mvua, alafu unasema kuna ukame. Kwa hiyo lakini madhara ni makubwa, tuna upepo wa Singida, upepo wa Upareni unatosha kuendesha umeme wa nchi hii na kuuza nje. Kwa nini wakatumie umeme ambao unaharibu rasilimali ya nchi?